Vipi, uko salama? Karibu sana kwa ajili ya taarifa zetu mbalimbali za updates na CMG kupitia Chako Media Group. Mimi ni Rashidi Mbegani, Mr Presenter. Nipo na taarifa kubwa ambayo ina trend hivi sasa kwenye taarifa za mitandao ya kijamii, lakini pia hata vyombo vya habari, ambayo inahusu uchaguzi wa Marekani. Tayari majibu yamefanikiwa kutoka na rais wa Marekani kipindi cha nyuma amefanikiwa kushinda tena leo urais wa Marekani, namzungumzia Donald Trump kupitia chama chake cha Republican, huku akimpiku Kamala Harris wa Democratic. Ilikuwaje? Amefanikiwa kushinda kwa kura ngapi zaidi? Nipo na taarifa kamili, lakini taarifa nyingine nayo inahusu wasanii ambao wamefuatiliwa zaidi kupitia ukurasa wa YouTube kupitia Afrobeats. Nazungumzia wasanii wa Afrika, nani ambaye anaongoza kuwa followed zaidi kuliko wasanii mwingine? Nipo na taarifa kamili. Mimi ni Rashid Mbegani, Mr Presenter. Karibu sana kwa taarifa zetu mbalimbali za kwetu hapa Chako Media Group. Taarifa ya kwanza kubwa ambayo ina trendi sana hivi sasa kwenye vyombo vya habari inahusu matokeo ya Marekani, nafasi ya urais, ambapo Donald Trump kupitia chama chake cha Republican akiwa anashindana na Kamala Harris, mwanamama wa kwanza kabisa naye kuweza kushiriki kupitia Democratic, chama chake hichi ambacho kina nguvu pia mitaa ya Marekani. Sasa leo niko na taarifa kuhusiana na majibu, nani ambaye mpaka hivi sasa amefanikiwa kushinda. Kamala Harris ambaye chama chake cha Democratic amefanikiwa kuchukua kura milioni 62,578,902 ambayo ni asilimia 47.2. Majimbo ilikuwa ni 194, huku rais ambaye kafanikiwa kushinda hivi sasa, anazungumzia Donald Trump, yeye kupitia majimbo yake jumla 266 amefanikiwa kuchukua kura zaidi, sawa, ambazo ni milioni 67,755,221, ambayo sawa na asilimia 51. Hii tayari inatuambia kwamba mshindi yule ambaye alitakayefikisha majimbo 270. Tayari Donald Trump amefanikiwa kushinda nafasi yake ya urais, huku dawati la chombo cha habari cha Fox News nchini Marekani nasema kuwa rais mstaafu wa Marekani Donald Trump ndiye anakwenda kuwa rais wa Marekani kwa mara nyingine baada ya kumshinda Kamala Harris kwenye matokeo ya uchaguzi ya Novemba 5 nchini humo. Trump anatengeneza historia ya kurudi tena kwenye kiti cha urais akiwa ni rais wa kwanza tangu Grover Cleveland katika miaka ya 1800 kurudi kukalia kiti hicho baada ya kupingwa katika uchaguzi na kugombea tena, kitendo cha mara chache sana ambacho kinathibitisha nguvu yake kwenye siasa za Marekani. Donald Trump hivi sasa anahutubia wafuasi wake muda huu na amesema kwamba tayari hizi itakuwa ni zama za dhahabu kwa Wamarekani, kwani huu ni ushindi mzuri sana kwa watu wa Marekani ambapo utawaruhusu kuifanya Marekani kuwa kubwa tena.
I want to be the first to congratulate our great, now I can say, Vice President-elect of the United States, J.D. Vance, and his absolutely remarkable and beautiful wife, Usha Vance. And he is a feisty guy, isn't he? I've said, go into the enemy camp. And the enemy camp is certain networks. And a lot of people don't like to, sir, do I have to do that? He just goes, okay. Which one? CNN, MSDNC? He'll say, all right, thank you very much. He actually looks like, he's like the only guy I've ever seen. He really looks forward to it. And then he just goes in and absolutely obliterates them. Come here. Say a couple of words, sir.
Niwakumbushe tu kwa watu ambao wafahamu kuhusiana na uchaguzi wa Marekani, wamefanikiwa kwenda kwenye vituo hivi kupiga kura na kumchagua rais ambaye ajaye wa Marekani, na tayari wamechagua Donald Trump, lakini hesabu za kura za kitaifa haziamui mgombea gani ambaye anashinda kuingia kwenye White House, bali Electoral College, yani kura za wajumbe ndio zenye kauli ya mwisho ambayo tayari zimempa Donald Trump. Wakati wagombea wanaposhinda kura ya umma, nakumbusha ni kwamba ina maana wamepata kura nyingi zaidi kuliko mshindani wake, lakini hivi sivyo rais wa Marekani anavyochaguliwa.
Wakati waanzilishi wa taifa hili la Marekani walipoanzisha mchakato wa kura za wajumbe mwaka 1787, walitaka kuweka uwiano wa madaraka kati ya majimbo na kuzuia wagombea ambao hawastahili kushika madaraka ya uongozi. Electoral College iliundwa kuleta maafikiano na kuwa kama kizuizi kati ya uchaguzi na uteuzi wa rais. Electoral College hivi sasa ina wajumbe 538 na wajumbe hao wamegawanyika katika majimbo yote 50 ya Marekani kulingana na ukubwa wa wajumbe katika ubunge, jambo ambalo ni wingi wa idadi wa kura ya watu. Hii ilikuwa rais mgombea anahitaji kupata kura walau 270 za wajumbe kati ya 538. Majimbo 48 District ya Columbia, jiji kuu la Marekani, wana mfumo ambao mshindi anachukua kura zote za wajumbe. Kwa hiyo mgombea wa rais mwenye kura nyingi katika jimbo husika anachukua kura zote za wajumbe. Na inapokuja kuhusu matokeo ya uchaguzi wa Marekani, kura za umma kote nchini hazijalishi na kuna uwezekano wa kuwa rais ambaye ana kura chache za umma kuliko mgombea mwingine. Kwa hiyo naomba nikupe taarifa njema tu kwamba rais wa Marekani hivi sasa ni Donald Trump kupitia chama chake cha Republican. Maoni yako ni yapi hasa? Sawa, taarifa nyingine ambayo nayo leo inahusu wasanii ambao wamefuatiliwa zaidi kupitia ukurasa wa YouTube, na hawa ni wasanii ambao wanafanya muziki wa Afrobeat kutokea mitaa ya Afrika. Yes, tunasema most followed Afrobeat artist on YouTube kwa mwaka huu 2024. Nafasi ya 12 na kamatwa na Mbosso kutokea mitaa WCB Tanzania, amefanikiwa kufuatiliwa na watu milioni 2.8. Ndio, lakini pia nafasi ya 11 ni mkali kutoka mitaa Nigeria, anaitwa Wizkid. Yeye amefanikiwa kufuatiliwa au subscriber wake ni milioni 3.1. Lakini pia nafasi ya 10 imekamatwa na Kizz Daniel, huyu pia ni msanii kutoka mitaa Nigeria, amefanikiwa kufuatiliwa na watu milioni 3.1, huku Zuchu kutoka WCB Tanzania kafuatiliwa kuangaliwa au kufuatiliwa subscriber wake ni milioni 3.5. Flavour, Mr Flavour kutoka mitaa Nigeria pia naye kafanikiwa kufuatiliwa na watu milioni 3.4, lakini pia CK kutoka mitaa Nigeria ni milioni 4.1. Davido kakamata nafasi ya 6, yeye kafuatiliwa na watu milioni 4.1, si ndio? Huku pia mkali kutoka mitaa ya Nigeria anaitwa Rema, pia yeye amefuatiliwa au subscriber wake ni milioni 4.5, huku Harmonize kutoka mitaa ya Tanzania yeye amefuatiliwa au subscriber wake ni milioni 4.7. Burna Boy kutoka Nigeria amefanikiwa kufuatiliwa na watu milioni 5.3, huku Rayvanny pia kutoka Tanzania WCB zamani yeye kafuatiliwa na watu milioni 5.2. Diamond Platnumz anakamata nafasi ya kwanza, yeye ndo msanii wa kwanza pekee kutoka Tanzania na Afrika kwa ujumla kafanikiwa kufuatiliwa kwa subscriber wake ni milioni 9.4. Una maoni gani kuhusiana na WCB na muziki wa Bongo Flava kwa ujumla? Kwa leo mimi naishia hapa. Mimi ni Rashidi Mbegani, Mr Presenter. Hapa ni updates na za CMG Chako Media Group. Usisahau kutufuatilia pia kupitia akaunti yetu ya Instagram, tunatumia jina la Chako Media, huku ukurasa wetu wa YouTube ni Chako Media Group. So ukifuatilia kwa kusubscribe utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Mimi ni Mr Presenter, ni check Instagram natumia Mr Presenter underscore.